Protest ambazo pia zinaendelea sasa hivi tu Nairobi CBD, ambazo pia tu ni za kutafuta haki ya Albert Ojwang. Kumbuke tu vitu vingi zinafanyika sana ama vimeweza tu kufanyika hivi leo. Kumbuke tu tayari tumeweza kuona tu watu wakichomwa na pia tu goons wakiinvade town, ambao pia ilikuwa inasemekana kwamba wameweza kutumwa na Sakaja, na pia pikipiki tu moja tu imeweza kuchomwa Nairobi town, lakini imeweza kusemekana kwamba hiyo pikipiki ni ya Geoffrey Mosiria ambaye pia mara nyingi sana anatembea Nairobi town akijaribu tu kuweza kufanya usafi kulingana tu na watu ambao pia walikuwa pale ambao pia wameweza kuchoma hiyo pikipiki. Imesemekana tu ya kwamba ni mmoja tu ya pikipiki ambazo pia anatembea nazo Geoffrey Mosiria kule Nairobi town ama Nairobi town, kuhakikisha tu ya kwamba anafanya kazi zake, na ni kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu that time pikipiki ilikuwa inafanya nini kwa demonstration, wakati ambapo pia imeweza kupatikana ikiwa na baadhi ya goons ambao pia walikuwa wanatumia tu kuweza kujaribu kuweza kutishia watu ambao pia walikuwa wanaandamana peacefully, kwa sababu baadhi ya watu ambao pia walikuwa wameinvade town ambao pia ni goons waliweza tu kuweza kulemewa na Gen Z ambao pia walikuwa wengi zaidi kupita kiasi. Wengine wakaweza kutoroka, wengine wakaweza kupigwa, na mwingine tu mmoja maisha yake kuweza kupotezwa na nguvu tu ambao pia ya watu ambao pia walikuwa wameweza kufika tu pale kuhakikisha kwamba wameweza kudemonstrate na kuweza kutafuta haki ya Albert Ojwang, na ni issue ambazo pia zinaendelea tu kuzua reaction pale katika social media, kwa sababu ni vitu ambavyo pia watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect kabisa. Tuliona last time gari zikichomwa, vitu vingi tu vikiweza kufanyika. Na leo tumeweza kuona tu baada tu ya Gaucho ambaye pia ilikuwa inasemekana kwamba anatumiwa na Sakaja kuweza kusema tu ya kwamba ataweza kutuma Goons Town. Tumeweza kuona baadhi ya Goons Town ambao pia wameweza kufika, lakini haijaweza kuwa kabisa ama kuwa identify kwamba ni Gaucho aliweza kuwatuma, lakini pikipiki ambayo pia imeweza kuchomwa town inasemekana kwamba ni ya Geoffrey Mosiria ambaye pia ni mmoja tu wa watu ambao pia wanafanya kazi katika Nairobi County chini ya Governor Sakaja ambaye pia amelaaniwa sana na issue ambazo pia zimeweza kufanyika hivi leo, ambayo pia ameweza kusemekana kwamba watu wameweza kusema kwamba yeye ndiye ameweza kutuma hao goons ambao pia wengine wameweza kuumia, wengine wameweza kulemewa na Gen Z, na ni issue ambayo pia watu wengi tu wana follow pale katika social media kwa sababu protest bado hazijaweza kuisha kabisa, bado kuna tension around Nairobi town, na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow katika Udaku 254. Cha kufanya tuna make sure umesubscribe tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.